Hiyo moja, hiyo moja nakupa, itatolewa saa 9 za usiku, afu watu watafunga comment. Mangungu yuko sahihi. Wote unaowajua wewe, kwangu mimi Mwamnyeto is the best defender kwa Tanzania. 1v1 yuko vizuri sana, timing yuko vizuri sana, tackling anafanya vizuri sana, matumizi ya nguvu ndo mama mama. Kwa nadhani kwangu mimi Mwamnyeto ni beki bora na captain is here to stay. Sidhani kama ingekuwa rahisi yeye kwenda upande mwingine, miaka 3 ananyanyua makombe na Yanga, eti leo hii aende Simba. Kuna sometimes kweli hela ni bora, lakini kuna namna tu mchezaji inabidi akae sehemu ambapo anapata furaha na anapata mafanikio. Na kwangu mimi tu sio kwenye eneo la defender. Ukiniambia miaka ya hivi karibuni nitakwambia Mwamnyeto ndo kapteni bora kwenye kikosi changu cha Yanga Afrika. Alishapita Cannavaro akafanikiwa kwa kiwango chake, lakini kwangu mimi pengine tokea Yanga kuanzishwa, Yanga kusajiliwa 35, Mwamnyeto anabaki kuwa best captain kwa sababu ametupeleka finali ya CAF Confederation, yani tumevaa medali yeye akiwa kiongozi, ametupa ubingwa back to back back to back miaka 3 mfululizo akiongoza timu, ametupa unbeaten run 49 ambaye haikuwahi kutokea sehemu yoyote Tanzania kwenye timu yoyote. Kwa nadhani kwangu mimi Mwamnyeto was the best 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 captain kwa sababu ukiongelea kushinda ubingwa wa ligi kuu wako makapteni wengi. Cannavaro karibu ana ubingwa mara nane mpaka mara sita wa ligi kuu. Kwa hiyo havinitishi kusikia Mwamnyeto amesaini Yanga kwa sababu nilijua Bakari is here to stay.
E bwana, leo Mikoi Kisugu moja kati ya interview yake amesema kuwa Hakimi hajaletwa na Engineer Hersi ila ameletwa na benki ya CRDB. Ndio maana kila wanapoenda na yule Hakimi wanapiga picha na kombe la CRDB na si la ligi kuu.
That was not big deal kwa sababu the issue is Ashraf Hakimi amekuja na yuko na Engineer Hersi. Kwa nini hayupo na Mangungu? Kwa nini hayuko na CEO wa CRDB? Kwa nini hayuko na mtu mwingine lakini yuko na Engineer Hersi? Kwa hiyo nadhani kwangu mimi ni mfamaji aishi kutapatapa. Yaani amesubiri Hakimi amekuja, yupo na engineer, anaanza kutafuta sababu za kwa nini amekuja. Nadhani huu ndio ulikuwa muda sahihi wa kuwapongeza viongozi wa Yanga, waziri wa maliasili na utalii, Rais Samia mwenyewe kwa kufanya ile movie ya Royal Tour, kwa sababu tunaona watu wanakuja. Kwa sababu okay fine, unasema Ashraf Hakimi ameletwa na CRDB. Amrabat ameletwa na nani? Ambaye tunamuona yuko Zanzibar. Nadhani kwa sababu tu ni president wa Yanga engineer yupo na mchezaji Kisugu mwenyewe ameamka tu huko alipotokea mavumbini, anaamua kutafuta sababu. Kisugu ni mtu tu wa kutafuta sababu. Kama jana anasema Chama ana msaada mkubwa sana Simba, wakati ndio tulikuwa tunajua hapa wanamuimba Chama ndo Mungu mtu wa Simba, akigoma mpaka wanamuomba msamaha wenyewe. Sasa leo hii anakuja kukwambia Hakimi hajaletwa sijui na engineer, ameletwa sijui na CRDB. Issue ni amekuja, yupo na nani, anafanya utalii na nani muda wote. Hiyo ndio big deal. Mwingine tena nimemsikia jana anaanzisha madamada za kipumbavu, mara sijui Yanga amemposti, engineer amemposti, Hakimi hata hajaposti hata haja comment. Sasa that's not a big deal. Kila mtu ana mtazamo wake. TP Mazembe amekuja kujifunza kwa Yanga, umeona kwenye peji yao. Pamba amekuja kujifunza kwa Yanga, umeona kwenye peji yao. Moscow amekuja kujifunza na kuja kutafuta vipaji, umeona kwenye peji yao. Lakini kwenye peji ya Yanga ipo kwa sababu ndio mwenyeji. Yaani ulitaka Hakimi aposti, engineer post. Huo ni uongo. Yaani tuache kutafuta sababu. Nadhani tungefocus zaidi kupongeza kuliko kuendelea kutoa hayo maneno ya kudhihaki zaidi.
Kuondoka kwa Skudu Yanga hakutaja pengo.
Wewe una uhakika Skudu anaondoka?
Za ndani hizo.
Basi kwa sababu sijaona official Yanga wakisema, sina authority ya kubariki au ya kuongea kwa aina nyingine. Ninachojua Skudu Manoa ama Kudubela bado ni mchezaji wa Young Africans.
Jana Murtaza Mangungu amewataja wanaomwambia anaenda kuchekea chooni. Wewe upo?
Sasa mwenyekiti kwanza ameshangaa. Yeye anaenda chooni kukojoa, watu wanaenda kumwangalia kama anacheka au acheki. That's foolish. Yaani kama kuna mtu alitoa hiyo kauli ana akili. Kama kuna mtu alitoa hiyo kauli ni mpumbavu sana. Nadhani Mangungu yuko sahihi na sijawahi kumpinga hata siku moja Mangungu. Mangungu ni mtu ambaye akiongea ujue amefikiria kitu, anaongea. Before talk think.
Na Mangungu kabla hajaongea anafikiria. Kwa hiyo nadhani ni wapumbavu tu, washenzi washenzi kutafuta tu sababu, kwa sababu ni mtu ni mnyonge ameamua kutulia zake, wanaamua kumuongelea mabaya. Mbona waongelei saizi thank you za kina Miquissone? Kuna thank you moja amegoma kuitoa kabisa ndugu yangu.
Ya nani?
Kuna thank you hiyo moja.
Ndani.
Hiyo moja nakupa. Itatolewa saa 9 za usiku, afu watu watafunga comment. Au isitolewe kabisa. Yaani option ni mbili. Itolewe usiku saa 9, comment zifungwe, au msione tu, muione sehemu nyingine welcome, au mtakuja kuiona karibu na jengo lao bango kubwa likidisplay.
So cha
Hiyo sasa unajua. Na katika kitu ambacho nawashangaa sana wale majamaa, muda Yanga ndio muda wetu wa kwenda picnic. Si umemsikia semaji anakuambia huu ni muda wa kuenjoy. Engineer yuko zake Serengeti na Ngorongoro, kina Alwatani wako zake Morogoro, Udzungwa, kuna baadhi wengine wako Zanzibar, lakini Simba mara sio anakuambia thank you, mwingine amemuongezea mkataba, mwingine welcome. Yaani timu hauelewi imepumzika saa ngapi tokea ligi imeisha. Yaani wanatapatapa. Nadhani pia hata wangetakiwa kumpunguzia majukumu admin wa page yao ya Instagram. Akiamka saa 5 kamposti mwingine kaongeza mkataba, saa 6 mwingine kapewa thank you, saa 12 mwingine kaagwa. Yaani mimi ningekuwa ni admin ningewaomba viongozi, bana, hebu nileteeni hao watu. Na wachukua kama fungu la nyanya, Jobe nampa ka space chake, Chama ka space chake, Koblan ka space chake, Dr. Mo namweka pembeni, Agisimba namweka pembeni pembeni kule kidogo, naandika thank you all. Sasa kuna haja gani saa 6 thank you, saa 7 thank you, saa 8 thank you? Unachukua unawakusanya kama fungu la nyanya, unawaweka, unawapa thank you.
Bwana msemaji jana wa Simba amesema mchezaji yoyote anayetakiwa na Simba atabaki Simba, nyuma mwiko hawezi kumchukua.
Nyuma mwiko kina nani hao ambao hawezi kumchukua?
Anamaanisha Yanga.
Kama ana uhakika sawa, unajua anatafuta kauli baadaye zije kuonekana kulikuwa kuna mazingira ya kutengeneza mtu fulani kuondoka na hakuwa akihitajika na uongozi, ndio maana ameondoka. Nadhani wao wamekosa hela za kumbakisha. Huu ni muda mwafaka wa kijana kwenda kuenjoy maisha, kwenda kuenjoy na mabingwa wa nchi mara tatu mfululizo. Yaani kurukaruka kwa marage ndo kuiva kwake. Wewe ukijisikia kuona mmemwacha kwa heri, ana matumizi sawa, mkijisikia kumwacha kawaida sawa. Unajua mashabiki wa Simba wanatapatapa. Waliambiwa Chama anaenda Yanga, wakasema aende tu, ashazeeka. Wakaja wakaambiwa Mo amerudi kuongea na Chama, wanakwambia huyo ndo Mo sasa.
Na Mo jana kashare goli la Chama.
Huyo ndo Mo. Kushare that's not a big deal. Chama alikuwa ni mchezaji wa Simba na amewapa mafanikio makubwa. Na nitaona wapumbavu zaidi kama Clatous Chota Chama ataondoka, hatapewa heshima. Kwa sababu nimeshaona kwa Boko wanakwambia si anafundisha tu timu ya vijana chini ya miaka 20. Kwa hiyo hiyo ndo thank you. Nadhani Chama anastahili kupewa thank you kwa Mkude waliteleza. Ni wakati wao wa kumpa thank you Chama, kumpa thank you nyingine Mkude nani?
Mkude tena.
Boko. Kwa hiyo nadhani acha tusubiri tuone nini kitatokea, lakini kwangu mimi najua Clatous Chota Chama na Yanga mambo ni hivi. Mambo ni hivi.
Prince Dube anatajwa mitatu tena Yanga. Kasaini.
Wewe una shaka na Prince Dube? Sasa kilio chenu waandishi, wachambuzi, Yanga wana mfungaji. Tukafunga magoli 115 kwenye ligi kuu, kwenye FA, klabu bingwa, ngao ya jamii, bado mkawa hamriziki magoli 115. Tumewaletea mshambuliaji.
Afu sasa hivi huoni Chama anatamba kuliko Aziz Ki? Au Aziz Ki kashaongeza?
Sasa kila mtu ana muda wake wa kutamba. Tamba pande zako, pande zangu utambi. Chama ametamba muda msimu unaendelea kwenye mashindano, ligi kuu ya NBC, klabu bingwa, FA. Chama na wachezaji wengine wanatamba hapa kwenye dirisha la usajili. Chama mchezaji mzuri ndugu yangu. Huu ndo muda wa wachezaji kutamba ambao hata hawajui. Lameck Lawi yule pale anatamba. Chama kutamba.